Waziri wa Vyama vya Ushirika na Biashara Ndogo Ndogo Wycliffe Oparanya amesema kuwa kuna mipango ya kuunda sheria mpya ambazo zitadhibiti shughuli za vyama vya ushirika. Sheria hizi zitasaidia kuboresha usimamizi na uwajibikaji katika vyama hivyo kwa kuhakikisha kuwa vinaendeshwa kwa uwazi na kwa maslahi ya wanachama wake. Faith Nyongesa na maelezo zaidi.
Waziri Oparanya ameahidi kuweka mikakati ya kuimarisha shughuli za vyama vya ushirika kutokana na ongezeko la ulaghai miongoni mwa wawekezaji katika vyama hivi. Serikali inalenga kuleta mabadiliko ili kuhakikisha vyama hivi vinaendeshwa kwa wazi na uadilifu. Oparanya amesema kuwa mswada mpya umeandaliwa ili kufanikisha malengo haya. Sheria hii mpya inalenga kuzuia udanganyifu na kuongezeka uwajibikaji kwa wale wanaosimamia vyama vya ushirika.
The major issue I found in cooperative is governance. Some of the cooperatives are governed very poorly. There is a lot of mismanagement of cooperatives. Members' money are stolen outright. And it's the responsibility of the board to ensure that members' contribution are safe. And you keep on electing these officials every AGM. Every AGM you do your elections. But we have found out that also people overstay. Someone has been a chairman for 30 years.
Waziri anatarajia kwamba sheria hii itasaidia kuboresha mazingira ya biashara na usalama wa wawekezaji katika sekta ya ushirika. Nikiripotia mtazamo wa Dira ya Tandao, jina langu ni Faith Nyongesa.